Assalamu alaikum. Wanasema umoja ni nguvu, lakini tulivyotengana tumewapa waovu nguvu. Tizama hali maji yalivyozidi unga, wana wetu maji wamezidiwa na unga. Tusipochunga kizazi cha kesho, tutawapa wa leo, maana wao wa kesho twawazika leo. Badala ya mwana kumzika mama, leo mama anauhisi ya pili uchungu wa mwana. Puuza, kupuuza tu, heti kwa kuwa ni mwana wa fulani anayeuza na kutumia unga, mwanao yusalama. Tambua hilo ni shimo kizani, halipuuzwi. Na unapolipuuza, jiranio, mwanao, mkeo, mkweo, mzazio na nduguyo wa damu, umewaeka hatarini ya kutumbukia shimoni, ima shimo la uraibu ama vishoka vya waraibu. Tujifunze kwa kovu. Ni wakati washikadau wote tushirikiane, kuanzia viongozi serikalini, viongozi wa dini na wazazi, tukomeshe jinamizi hili. Kama ni asasi za usalama zimelemazwa na makateli kwa kulishwa milungula. Jicho pevu tulilodhani kuwa ni mkombozi wetu limekuwa chongo, na viongozi wengine tuliowaenzi wamelifumbia macho swala hili. Kumradhi, sio matusi, lakini sijamsikia Mama Mishi akiliongelea swala hili. Labda hamna wa kwake, labda hamna nasaba wake. Tusisubiri malaika kuja kutunasua, suluhu tunayo wenyewe. Wazazi, ni wakati kufuatilia nyenzo za watoto wetu, na unaposikia tufununu, muhamishe mtoto, mpeleke kijijini. Na ile tabia ya kuwatetea watoto na kuwafokea walimu tuache. Tuwe mstari wa mbele kupitia wazee wa nyumba kumi, tuwaripoti wana wetu. Natambua vijana ndio uti wa nchi hii. Wacha tuwawezeshe na tuwape nafasi kuonyesha vipawa vyao, badala ya kuwapa vishoka na unga. Wacha tuwape nyavu na majokofu waelekee pwani kuvua. Vijiwe tuvimwage mawe, tuvibadilishe kuwa uwanja wa kuosha magari. Na magenge wacha yakashindane kwa faida sasa. Wacha magenge yakashindane kwa kutengeneza shanga na kuuza vinyago. Bodaboda, wacha tukakadirie idadi ya mabodaboda. Sio kila mtu analala na kuamka kuwa bodaboda. Na wao hao bodaboda, wacha tukawape jukumu la kudumisha usalama, maana wao hao ndio wanaotambua mashimo ya wao wahalifu. Asanteni.